Aywa TV, ulimwengu kiganjani.
Elimu ya dini ndiyo suluhisho la uhakika la vita kubwa ya mmomonyoko wa maadili duniani. Ndugu zangu Waislamu, kuna vita kubwa inayoendelea duniani kati ya nyilimwengu mbili, al-alamu ilahi, ulimwengu wa kimungu, wal-alamu al-aulama, na ulimwengu wa kitandawazi. Al-alamu ilahi alladhi masdaruhu alkitabu was-sunna, ulimwengu wa kimungu ambao starting point yake, chanzo chake, anzilishi ni kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Wal-alamu al-aulama, na ulimwengu wa kitandawazi, alladhi masdaruhu athaqafatu al-aulama, ulimwengu wa kitandawazi ambao chanzo chake anzilishi traditional globalization, utandawazi wa kitamaduni. Hizi ni ulimwengu mbili, dunia mbili ambazo zinaendelea kupambana. Ulimwengu wa kimungu ambao ndio sisi leo tuko hapa, na ulimwengu wa kitandawazi ambao unaongozwa na shaitanu lain, ulimwengu ambao bajeti yake ni matrilioni ya dola. Lengo lake si lingine, ni kufika kule ambako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa ukumbusho katika Suratul Baqara 120 pale aliposema, walan tarda anka alyahudu wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum. Tuione hii vita namna ilivyokuwa kubwa, ndugu zangu Waislamu, katika uwanja huu wa ilmu. Nahnu huna fi qiblati alilmi, tupo katika kibla ya ilmu hapa, na isipokuwa hii kibla ya ilmu, wapi itakuwa kibla ya ilmu? Sallu ala Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa ishara ya hizi dunia mbili ambazo leo zipo katika competition kubwa, na hali inavyoonyesha ulimwengu wa kitandawazi haulali, unakesha kuhakikisha kwamba kila siku wanafunzi wanaotakharaj katika Shamsul Maarif al-Islamia unawanyofua baadhi yao, unawachukua baadhi yao ili wakautumikia ulimwengu wao. Swalini Mtume Muhammad. Huu ni mkakati wao katika kila kitivo ambacho kinazalisha wapiganaji wa kuwarudisha watu katika al-alamul ilahi, katika ulimwengu wa kimungu. Wakubwa wa traditional globalization, utandawazi wa kitamaduni, wanatumia pesa kubwa, Duniani, wanaweka mizania kubwa duniani kuhakikisha kwamba kundi hili ambalo leo linaandaliwa hapa Shamsul Maarif Alislamia na matawi mengine duniani hawafikishi ujumbe wao vile inavyotakiwa. Hii ndiyo vita ambayo iliyokuwepo. Hawatakuridhia Mayahudi na Manasara, walan tarda anka alyahudu wala nasara, hawatakuridhia walan. Huu ni uwanja wa ilmu, mnaijua lan kazi zake ni zipi? Hawatakuridhia Mayahudi na Manasara, hata mnaielewa hata kazi yake ni ipi? Hata tattabi'a millatahum, mpaka mfate traditional globalization zao, mpaka mfate tamaduni zao. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa iltifat kwamba sisi hatuna uadui na Mayahudi na Manasara, hatuna uadui kati yetu sisi na Mayahudi na Manasara. Wapo duniani, tupo duniani, tuishi nao, lakini tuelewe mikakati yao, tuelewe hila zao. Sallallahu alaihi Muhammad. Hawataturidhia Mayahudi na Manasara mpaka tufate tamaduni zao. Sasa leo tunakuta traditional globalization, utandawazi wa kitamaduni, jinsi ulivyoandaa mikakati ya kuhakikisha kwamba al-alamu ilahi, ulimwengu wa kimungu, unabakia ismun bila musamma, unabakia jina tu, hauna watendaji. Tuone mikakati yake. Mwenyezi Mungu aliposema walan tarda anka alyahudu, hawatakuridhia Mayahudi, kupitia Yahud, United States of America wameanzisha mtandao mkubwa duniani unaoitwa Hollywood. Walan tarda anka alyahudu walan tarda anka Hollywood, hawatakuridhia Hollywood. Hollywood ni mtandao wa Kiyahudi. Walan tarda anka alyahudu walan tarda anka Hollywood, hawatakuridhia Hollywood. Na huu ni mtandao ambao umeanzishwa na Mayahudi duniani, ukiwa na financial kubwa unaopata mizania yake kwa washirika wake kuhakikisha kwamba akhlaq, mila alizozifundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinayayuka katika ulimwengu, zinaondoka katika ulimwengu. Kwa hiyo Hollywood ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutajia, walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, lilipoanzishwa hili shirika, mmomonyoko huu ambao leo tunaushuhudia usiku na mchana haukuja sudfa, haukuja by chance, ulikuja kwa mikakati. Kipindi ambapo ulimwengu haupo kiganjani, Hollywood katika miji mikuu yote duniani walikuwa na majumba maalum yanayofanyiwa saitara, yanayofanyiwa control na Hollywood duniani, ili matendo machafu yafanyike mule. Magazeti maalum ndani ya kila nchi husika yaandike ratiba ya machafu yanayofanyika katika kumbi zile, ili kuwatayarisha vijana wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kumomonyolewa maadili yao. Sallallahu alaihi Muhammad. Dar es Salaam, Dar es Salaam, Hollywood, kabla ulimwengu haujaja kiganjani, kulikuwa na ukumbi pale unaitwa Silent Inn. Kulikuwa na ukumbi unaitwa Cameo, Odeon, Avalon, Empire. Sheikh Kidago, nikumbushe mwingine, New Jokes.
Walan tardha anka alyahudi. Hizi ni kumbi ambazo zilikuwepo duniani kote, na ratiba yake ya filamu zinazooneshwa mule, hii ndio traditional globalization. Walan tardha ila hatta tattabi'a millatahum, mpaka mfate tamaduni zao. Kwa hiyo katika kumbi hizi kulikuwa na filamu. India walikuwa ni mawakala wa Hollywood, na ndio maana filamu za Kihindi vijana walikuwa wakizipenda na kwenda kuangalia Andha Kanoon, Mithun Chakraborty. Filamu za kimapenzi alikuwa ni wakala wa Myahudi. Marekani mwenyewe alitayarisha mji maalum wa kuhakikisha kwamba Hollywood haikatikiwi na filamu. Los Angeles, Las Vegas ni miji ambayo ilitayarishwa na Hollywood. Walan tardha anka alyahudu. Ukisikia alyahudu ndiyo Hollywood. Sallallahu ala Muhammad. Hawatakuridhia hawa. Na ndio maana filamu zote zilizochezwa duniani asili yake zilianzia pale Las Vegas. Michezo yote mibaya asili yake Las Vegas. Wachezaji wote Arnold Schwarzenegger, Chuck Norris, Van Damme na wengineo. Lakini hawa walikuwa wanawakilisha nini katika jamii ya ulimwengu? Mambo ya liwat, mambo ya kulawitiana wanamume kwa wanamume, mambo ya kusagana kwa wanawake. Intabihu ayuha almu'minun. Hii ni mikakati ambayo ilikuwa inafanyika kipindi ambacho dunia haipo katika viganja. Hizi kumbi zilikuwepo, watu walikuwa wanafundishwa namna ya kukaba, namna ya kuua, namna ya utumiaji wa cocaine, namna ya uhalifu, namna ya mapinduzi, namna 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 namna, hata tattabia millatahum. Sallu ala Muhammad. Waliokuwa wanaingia mule ni vijana wa Kiislamu na vijana wa nchi ambao walikuwa ni wasafi kimaadili, lakini walimomonyoleshwa maadili. Vijana waliokuwa hawajui namna ya kulawitiana walifundishwa mule. Hizi kelele tunazozipiga leo, maandalizi yake yalifanyika shwea shwea bila sisi kujua. Lilipomalizika suala la ulimwengu ule, ukaja ulimwengu wa kiganjani. Zile kumbi hazijafa, japokuwa zimekuwa ni kumbi hivi sasa za mihadhara inafanyika mule, kumbi nyingine zimebadilika, harusi zinafanyika mule, lakini hizi kumbi zimehamia ndani ya majumba yetu Waislamu. Katika kila nyumba ya Muislamu, katika kila nyumba ya shekhe. Naogopa kusema hata katika nyumba za wakubwa wetu hapa hakuna iliyonusurika. Empire iko mule, New Jokes iko mule, Cameo iko mule, Odeon iko mule, Avalon iko mule. Na watoto kizazi kile kile kilikuwa kinamomonyoleshwa katika kumbi maalum. Sasa hivi traditional globalization inawameng'enya, inawabemenda hawa watoto wa Kiislamu, inawabemenda watoto wa kizazi sahihi ndani ya majumba yetu, na misahafu ikiwa nashuhudia na vitabu vya hadithi vikiwa ndani vimejaa ndani ya makatibu zetu. Sallallahu alaihi Muhammad. Kupitia television, kupitia simu za viganjani. Kumbi hizi hivi sasa ziko humo. Hapa tupo katika hadhara, wapo ambao hapa wanaangalia picha za X, wako hapa hapa. Wako hapa wanaangalia mambo ya kulawitiana, wako hapa hapa. Tahsabuhum jamia qulubuhum shatta. Traditional globalization, utandawazi wa kitamaduni. Dunia haisumbuliwi na tamaduni, Dunia inasumbuliwa na utamaduni aliokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao haukubali kubadilika. Dunia kwa ule utamaduni ambao unakubalika hauna shida nao. Dunia inasumbuka na utamaduni ambao la yataghayyar, haubadiliki. Mwanamke wa Kiislamu stara yake itakuwa hii, na dunia haitaki kumuona mwanamke anajistiri. Dunia inataka kumuona mwanamke anatembea uchi. Dunia, traditional globalization. Sisi Waislamu ni watu wa kung'amua, si watu wa kupumbazwa. Ukisikia traditional globalization, mfuko wake ni upi? Economic globalization, al-ulamatu al-iqtisadia. Economic globalization maana yake utandawazi wa kichumi. Kalimatu haqi urida biha albatil, tamko la haki kwamba dunia inataka watu wote wawe na uchumi mmoja, ndiyo maana ya economic globalization. Lakini ni uongo. Kama dunia inahitaji kuwa na uchumi mmoja, Irani kamaliza mambo yote, hivi sasa anahitaji amiliki nyuklia. Ni uchumi. Kwa nini unamzuia? Kwa nini unamzuia kumiliki silaha za kisasa? Ni uchumi. Kwa nini unamzuia wakati huku na slogan ya economic globalization? Ni uongo. Kwa hiyo huu ni mfuko ambao unasaidia traditional globalization, ule utandawazi wa kitamaduni. Tuna misi wa mtaa, kwamba kila mtaa duniani uwe na binti ambaye amepitishwa, huyu ndio bingwa wa kutembea uchi katika mtaa X. Anakwenda kushindana kwenye kata, kila kata duniani impate binti wa kutembea uchi katika kata ile. Anakwenda kushindana katika wilaya, kila wilaya impate binti wa kutembea uchi katika wilaya. Anakwenda kushindana katika mkoa, kila mkoa umpate binti wa kutembea uchi katika mkoa. Anakwenda kushindana taifa, na akifika taifa duniani, sizungumzii Tanzania, yule anapewa ubalozi. Inna lillahi. Yule bingwa wa kutembea uchi duniani anapewa uwakala wa ubalozi, yapite duniani. Walan tardha anka alyahud wala nasara. Elimu ya dini ndiyo mkombozi, ndiyo mkombozi wa ulimwengu katika akhlaq, katika maadili, katika maadili. Ndugu zangu Waislamu, leo ukisikia traditional globalization, utandawazi wa kitamaduni. Utandawazi maana yake nini? Kitu ambacho kimeenea, kile kinachofanyika nchi fulani ya Ulaya kifanyike hata hapa katika mji wa wanachuoni, katika mkoa wa wanachuoni. Hilo jambo lifanyike hata hapa, lisiogope. Leo sisi tuna uchamungu fulani, hata tukimuona binti wa Kitanzania kavaa nguo fulani, bado kuna wale watu astaghfirullah, astaghfirullah, la ilaha illallah, inna lillahi. Huu nao ni uchamungu. Kile kitendo cha nafsi kuona kinyaa binti. Sasa hiki dunia haitaki, kwa sababu kule kwao mnapanda basi la mwendokasi, treni ya mwendokasi, huyu kavaa nguo iliyofunika matiti yake, kwa sababu huko kwenye ulimwengu wa kwanza vitu ambavyo mtu anaweza akashtakiwa ni viwili tu: ukimgusa mtu, ukimdhalilisha mwanamke. Kitu cha kwanza, ukimshika matiti utapelekwa mahakamani, na kitu cha pili, ukimshika ma tahta alhadiqati almuthmira, ukimshika ma tahta alhadiqa almuthmira. Lakini zaidi ya hapo unaweza ukafanya lolote. Sallu ala Muhammad. Hayo maeneo mawili tu ndiyo ya heshima. Sasa hili linatakiwa liwe traditional duniani kote. Hata hapa Tanga mkimuona mwanamke kavaa kajistiri matiti na ma tahta alhadiqati almuthmira, msimuone kinyaa. Ndiyo maana traditional globalization. Waislamu sisi jamani, tumepewa jukumu, kuntum khaira umma ukhrijat linnas lesh ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Mistake zote duniani mtu wa kwanza kuziona ni Muislamu. Faulo zote duniani mtu wa kwanza kuziona Muislamu. Sheikh Pembe anatufunua huyu siku zote, anatueleza Muislamu ndio aliyopewa jukumu la kuwabainishia watu hili chaka Hii ni haki, jukumu letu Waislamu. Vijana mnaotakharaj katika vitivo hivi, nyinyi ni amana, nyinyi ni hoja. Msiziangushe hizi mahad, mkasimamie adala, mkasimamie akhlaq. Innama al-umamu al-akhlaq ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Ulimwengu ni maadili. Ulimwengu wowote ambao umeondokewa na maadili mema, huo si ulimwengu. Leo sisi tupaze sauti, sallu ala Muhammad, tupaze sauti kwa sababu tupo katika viwanja vyetu. Wala nakhafu laumata laim. Tuiunge mkono serikali inayopiga vita ushoga, kwa sababu hawa wanapiga vita huku kwa woga, hawafunguki. Sisi ni watu wa kufunguka. Hawa wakubwa wakionekana wanafunguka sana kuupiga vita ushoga, wanaogopa kukatiwa nini? Misaada. Sasa ni lazima sisi ahlul haqi tuzungumze ushoga, lazima tuzungumze ushoga ni haramu, ambao leo Hollywood wanaulazimisha katika nchi mbalimbali duniani. Umewekewa mswada maalum. Hivi tunaelewa kwamba katika kila mtaa kuna wakala anayeratibu idadi ya washoga duniani, katika kila wilaya, katika kila mkoa, katika kila nchi, na zinaandikwa takrir kwamba idadi ya mashoga Tanzania ikoje, na kwa nini haipandi, na kwa nini mashoga wananyanyaswa. Ndugu zangu Waislamu, jaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam liyunqidhana min adh-dhalal, Mtume amekuja kututoa katika upotofu. Khitaman, Mwenyezi Mungu anasema walan tarda anka alyahudu wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum qul inna huda Allahi huwal huda. Sema al-alamu al-ilahi, ulimwengu wa kimungu unaowaita watu katika maadili, katika akhlaqi. Qul inna huda Allahi huwal huda, sema ulimwengu wa kimungu ndiyo ulimwengu wa uongofu. Wala inittaba'ta ahwaahum, na ukifata traditional globalization zao, baada alladhi jaaka min alilmi, baada ya elimu iliyokujia, ma laka min Allahi min waliyin wala nasir. Aqulu qawli hadha wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.